And the maternity cover only covers 150,000.
Kisa hiki kikijiri siku chache tu baada ya mwanaume mmoja kujaribu kumuiba mwanawe kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa hali sawia na hii.
Licha ya bei nafuu ya matibabu katika hospitali za umma ikilinganishwa na hospitali za kibinafsi, bado Wakenya wengi hawamudu, hivyo basi kutumbukia kwenye madeni, ufukara na dhiki.
Visa kama hivi pia vimekithiri katika hospitali mbalimbali nchini. Grace Kuria, KTN News.
Naam, bila shaka basi ni mzigo ambao naubeba Wakenya wengi wasijue wafanye nini, lakini basi kuna imani kwamba baadaye mambo yatakuwa shwari, hali itakuwa nzuri kwa Wakenya, ambapo basi itakuwa ni wanaweza kuvuta jasho baada ya kupata huduma za matibabu ambazo wanaweza kuzigharamia wao wenyewe kama Wakenya. Na basi baada ya mmoja kumpoteza mpendo wake, je, itakuwaje? Ndio mjadala ambao Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, anaupeleka pale bungeni. Hebu sasa tuingie na tuzungumze na mada mmoja hapa ambaye anaitwa Brian Gilisho, mtazamaji, ambaye ametoka katika kaunti ya Kajiado. Lakini kabla ya kuanza kuzungumza naye, tuangazie hii taarifa moja hapo ambapo ni kaunti ya Kajiado ina historia ya uhaba wa maji. Rasilimali hiyo muhimu inapokosekana miongoni mwa wakazi, mizozo huanza katika viwango tofauti. Hivi majuzi tumemsikia gavana wa Kajiado Bwana Joseph Ole Lenku akitangaza kwamba kufuatia mzozo uliopo kati ya serikali yake na kampuni ya Tata Chemicals Magadi Limited kufuatia deni la ada za ardhi kwa kima cha shilingi bilioni 17, huduma za usambazaji maji zitakatizwa. Tangazo hilo bila shaka halikupokelewa vyema na wakazi wa eneo hilo la Magadi. Hebu kwanza tumsikize gavana alivyozungumza, kisha tuingie kwenye mahojiano na Mhisani ambaye amejitolea kwa sasa kuwachimbia wenyeji visima vya maji katika kata ya Oloiborosoito, Soito, kunradhi, kaunti ya Kajiado. Tumsikize.
Kuweka mita ni wezi. Otherwise kuweka mita unaweza enda weka kwa manyumba individuals. Ile maji kama kuna maji inaenda factory kwa manyumba za managers ndio unaweza weka mita, lakini mali ingine popote you can't, kwa sababu ukijaribu kuweka kikombe ambayo kikombe ya mtu ikishota hivi ya community iko hapo. So tuliwahi kuinteract na mambo ya maji kabisa.
Maisha ilikuwa ngumu, hata kwa wajawazito walikuwa wanakuja hapa wanateseka, watoto wadogo, kuna wale wananyonyesha watoto wanateseka, juu tunakaa mpaka jioni. Sasa saa hii hatuna shida ya maji kwa sababu saa hii umetuongezea maji. Sasa kila mtu akikuja, sasa mimi nimekuja tu nimekaa muda mfupi sana na nimeshamalizia na nimeoga. Sasa kampuni imetusaidia, tunawashukuru sana.
We are saying it is not possible for an ordinary person to pay for water, and a company the size of Tata Magadi Soda is not paying for the same water. Henceforth, the county government will meter the line leading to Magadi and demand for payment for the same.
Naam, bila shaka matatizo ya maji katika kaunti ya Kajiado pale ambapo kwa sasa tatizo hilo limeweza kuunganishwa na mzozo uliopo kati ya serikali ya kaunti ya Kajiado na kampuni ya Tata Chemicals Magadi Limited. Lakini kwa sasa naungana naye Bwana Brian Gilisho kutoka basi kata hii ya Oloiborosoito katika kaunti ya Narok. Bila shaka matatizo ambayo yanafungamana na yale yanayokumba kaunti ya Kajiado, na tuangazie, manake ameanza mpango wa kuwachimbia wenyeji wa kata hiyo visima vya maji. Na bila shaka Bwana Brian, karibu sana ndani ya taarifa za leo mashinani.
Asante sana.
Hebu tufahamishe pengine nini ambacho kilikusababisha ukaanza mpango wa kuona kwamba unawachimbia wale wenyeji visima vya maji kuweza kuona kwamba kuna tatuliwa tatizo la maji.
Kwanza kabisa ningependa kusema shukrani kwa kunipa nafasi hii.
Karibu sana.
Mimi ni mzaliwa wa Oloiborosoito na tangia niwe mtoto mdogo kumekuwa na shida ya maji.
Naam.
Na kwa miaka haya yote nimekuwa nikiongojea mtu mmoja ajitokeze ili atusaidie maybe kuchimba kisima kimoja ama viwili, lakini kwa muda hakuna mtu ambaye amejitokeza. Nami nikapata fursa ya kwenda kusoma upande wa Australia. Na nilipokuwa huko niliangalia vile Australia ipo, ni nchi ambayo miaka kadhaa iliyopita ilikuwa nchi kavu. But baada ya kupanda miti na kuweza kujenga dam za maji, waliweza, kila mtu kwa sasa anaweza kuaccess maji katika nyumba yake.
Naam.
So ikani inspire nianzishe na marafiki zangu ili tuweze tuchange pesa ili tuweze kuchimba kisima kimoja katika kijiji changu, kisha tuendelee kuzichimba maeneo mengine ambayo yako na shida ya maji.
Naam, kuna kitu kimoja ambacho mtazamaji pengine atajiuliza, huyu kijana Brian ni nani, ana uwezo wa kuanza kuwachimbia wenyeji visima vya maji? Pengine Brian ni nani kwa utambulisho tu?
Brian ni mwanafunzi wa stashahada ya Bachelor's of Social Science in Community Service in Torrens University in Australia.
Naam.
Na mwaka wa pili, naam.
Mwaka wa pili.
Na baada ya kuangalia ile shida ambayo watu kutoka kwetu na maeneo mengine wanapitia kuhusiana na ukosefu wa maji, hiyo ikanifanya niweze kuwa na hiyo hari ya kutaka kusaidiana, kwa kuwa hata kama sina mengi naweza kuongea na marafiki na kupitia mtandao, na unaweza kupatana na other stakeholders ambayo watanisaidia.
Naam.
Najua mimi sina uwezo, lakini tukija pamoja, tukishirikiana, tunaweza ku end this problem with water shortage.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa hivyo ufadhili wako unatoka wapi? Manake sasa umeniambia kwamba tayari umechimba kisima kimoja
Ndo tuko ile hali ya kutaka kuchimba kisima cha kwanza, lakini tuliweza.
cha kwanza. Ufadhili unatoka wapi?
Ufadhili ulitoka kwa kuchangisha pesa kupitia marafiki zangu ambao wako Australia, wanafunzi wenzangu na wale ambao wanafanya kazi ambao tulipatana tukajuana, wakanisaidia nikaweza kuchanga milioni 1. Ilhali tunahitaji milioni 3 ili tumalize project yetu ya kwanza. But tunaamini ya kwamba before hii mwaka ishe tutaweza kupata stakeholders ambao watatusupport ili tuchimbe kisima chetu cha kwanza.
Naam, kijana mmoja machachari katoka kaunti ya Narok kaenda kusoma Australia, kisha amerudi sasa hivi anaanza kuchimbia watu visima vya maji. Tunao viongozi bila shaka ambao wanaongoza katika maeneo haya. Je, unahisi kwamba serikali inatilia mkazo suala hili la maji katika maeneo kama vile Narok? Tumeona katika kaunti ya Kajiado vile vile kuna tatizo. Je, unahisi kwamba serikali na viongozi pengine hawafanyi vya kutosha kuona kwamba wanasuluhisha tatizo la maji?
Kwanza ningependa kusema viongozi, tuna viongozi wazuri.
Naam.
Kitu ambacho nafikiri kuna shida ni tuko na misplaced priorities. Kwanza tunajua maji ni maisha. Bila maji hatuwezi kuishi kwa amani.
Naam.
Watu watazidi kupigana, kunyang'anyana ile maji ndogo ambayo inapatikana. But viongozi wakiungana na the people in the community kuweza kuzichimba hizi visima, itatuwezesha tuishi kwa amani, watoto waende shule vizuri, kukuwe na afya bora, kwa kuwa maji iliyo katika kata langu la Loborsoito ni si safi kabisa na ni finyu, na kama tungeweza kuungana na serikali ya kaunti kupitia gavana wetu Ole Tunai na pia ministry zingine ambazo zinaweza kutusaidia, tunaweza kusuluhisha hili shida ambalo tuko nayo.
Naam. Naam. Na hapo hapo tukizungumzia suala hili la viongozi hapa nchini Kenya, ambao bila shaka umewacha hapo, umeenda kusoma, kesho umerudi, umeanza mchakato na mpango wa kwanza kuchimba visima. Pengine umeweza kuzungumza na uongozi, umemtafuta gavana, pengine mkazungumza, mkaona iwapo kuna hatua ambazo mnaweza shirikiana katika kusuluhisha tatizo la maji katika maeneo haya.
Kwa ile uwezo ambao nimekuwa nao, nimeweza kupatana na MCA wa Kilgoris Central Ward na tukaongea naye na ako very promising na akaweza kutuambia.
Naam. Naam.